Tuangalie sababu tano zinazopelekea tatizo la miguu kuvimba kwa mgonjwa wa kisukari. Hili ni moja ya tatizo ambalo huwa linawatokea watu wenye ugonjwa wa kisukari, wanakuwa na hiyo edema tunasema. Shakutana na watu wenye changamoto kama hiyo, inatisha sana, na mtu anakuwa na uoga kwamba ikitokea pengine ameitonesha, amejikwaruza kidogo, inaweza pengine ikatengeneza kidonda ambacho kitashindwa kupona. Sababu ya kwanza inayoweza kupelekea miguu kuvimba, miguu kujaa, tunasema ni uharibifu wa figo, diabetic nephropathy. Ni tatizo la figo. Unajua sukari huwa inaharibu sana figo na inaweza ikasababisha sasa figo zikadhoofika, na zikidhoofika zinashindwa kubalance kiwango cha maji na chumvi. Kwa kitakachotokea, maji hayo yanaanza kubaki mwilini na mwisho wa siku yataanza kupelekea hilo tatizo la miguu kuvimba. Figo zikianza kupata shida, mara nyingi hata watu ambao wanakuwa na uvimbe huwa wanapimwa figo. Hiyo ni sababu mojawapo, japo sio wote wanakuwa na uharibifu wa figo, lakini hiyo ni sababu mojawapo. Sababu ya pili ni matatizo ya moyo. Unaweza kupata ugonjwa wa moyo kwa sababu sukari huwa inapelekea matatizo makubwa ya shinikizo la damu ambayo tunasema ni pressure, pamoja na magonjwa ya moyo. Sasa moyo unaposhindwa kusukuma damu kwa nguvu ya kutosha, kitakachotokea ni nini sasa? Kwa sababu damu itakuwa inabaki sehemu ya chini ya kwenye miguu, na hivyo miguu itaonekana inavimba kwa sababu moyo hauwezi kupampu vizuri, umeathiriwa na sukari. Balance ya maji pamoja na sukari haiwezi kuwa katika control nzuri kwa sababu moyo wako haufanyi kazi yake vizuri. So panaweza kuwa na heart failure, pana shida ya moyo ikapelekea tatizo kama hilo. Lakini kingine ni mzunguko hafifu wa damu. Tunasema uharibifu wa mishipa ya damu ambao unasababishwa na sukari unaweza ukapelekea damu ikawa, unajua damu na maji kwenye mzunguko wa damu, ile fluid level inakuwa the same, inakuwa pamoja. Sasa kama patakuwa na mzunguko hafifu kwa sababu ya damage ya mishipa ya damu, ina maana damu na maji vitakuwa havipiti vizuri. Ndio maana miguu inaweza ikaanza kujaa ama ikaanza kuwa mizito kwa sababu ya hitilafu katika mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu unakuwa uko hafifu. So hiyo ni sababu namba tatu ambayo inaweza ikapelekea hili tatizo na kupelekea miguu kuvimba. Lakini sababu ya nne tunasema ni matatizo ya dawa. Kuna dawa ambazo unaweza kuwa unazitumia, kuna wengine wanachoma tu insulin, kuna wengine ziko zile dawa za sukari ambazo wanazitumia. Kuna baadhi ya watu huwa zinaweza zikawaletea hiyo zikakuletea hiyo reaction ya miguu kuvimba. Kuna baadhi ya dawa pia tofauti na za sukari. So ni vizuri kwenda kufuatilia ili uweze kuelewa tatizo ni nini. Inaweza kuwa kwako ni madawa ama hizo sababu zingine. Lakini cha mwisho ni maambukizi. Maambukizi au wale ambao wanakuwa na vidonda vya sukari. Sasa kisukari kinaweza kikachelewesha kidonda kupona na ikaongeza nguvu ya maambukizi sehemu hiyo, ama inaweza kusababisha miguu kuvimba kwa sababu ya ile unakuwa una joto, unapata maumivu makali. Nafikiri hata katika hali ya kawaida watu tunapata uvimbe pale ambapo unakuwa una kidonda. Sasa kama kidonda kiponi, utashangaa tu mguu umevimba na changamoto kama hizo. So tahadhari ni kwamba kila unapoona tatizo hili usipuuze. Inaweza kuwa ni dalili ya figo kama nilivyosema, moyo, mishipa ya damu, hasa hizo sababu kubwa tatu ambazo nimezisema, na tukianza na mzunguko wa damu kuwa katika changamoto. Kumbuka kuna mtu ambaye tuliwahi kuwasiliana, alikuwa na miguu imevimba kiasi kwamba anaogopa hata kutembea umbali mrefu kwa sababu anahofia hali itakuwa vipi. Kwa hatua za kuchukua ni kwamba hakikisha sukari yako inakuwa katika balance nzuri, kwa sababu inapokuwa iko juu ule uharibifu unakuwa ni mkubwa sana. Lakini kwa wewe ambaye unakula vyakula ambavyo sio rafiki, vyakula vyenye wanga na sukari kwa wingi, bado unatumia na chumvi, basi wewe retention ya maji inakuwa ni kubwa sana. Japo chumvi haina shida, ni kitu kizuri sana, lakini inategemea unakula vyakula gani. Chumvi inapokutana na insulin nyingi, sukari nyingi, ndio tunaanza kuona chumvi ni shida.
Lakini tatizo kubwa, asilimia kubwa ni vyakula ambavyo vinamimina sukari nyingi pamoja na insulin. Lakini pia fuatilia, pima moyo, pima figo zako, itakusaidia sana, na ni vyema kwenda kupata msaada, hiyo itakusaidia sana. Sasa sijajua wewe hilo tatizo lina muda gani na sababu yake itakuwa ni ipi, lakini ni vizuri kwenda kupata utaratibu mzuri ili kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi ili uweze kujua shida iko wapi. Na kama wewe ni mgonjwa wa kisukari ungependa kupata programu za kukusaidia kutokomeza hili tatizo, adha kama hizi zisikusumbue, chukua namba kwenye bio hapo tuweze kuwasiliana. Namba yangu ni 0621596614. Kama uko nje ya Tanzania anza na 255 alafu 61 59 621 59 6614. Naitwa Sam Nature, turudi kwenye nature.